Karibu tena kwenye matangazo haya maalum ya Kiswahili Kitukuzwe, tukiendeleza sherehe na kuendelea kusherehesha ile siku ya jana ya tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2023, ikiwa ni mwaka wa pili wa kusherehekea siku ya Kiswahili duniani. Tunaendelea tu kukisherehekea hapa studioni, tukikujumuisha na wewe uweze kutoa maoni yako, uweze kufuatilia mijadala inayoendelea hapa ndani. Nitakuwa namrushia mwenzangu Manzo upande wa pili wa studio, ameketi vile vile na jopo la wataalamu watakuwa wanajibu mawili matatu kuhusiana na changamoto za ukuaji wa lugha ya Kiswahili na mwingiliano tu wa lugha nyingine ambazo sio za Kiswahili zinazorudisha nyuma juhudi za kukua kwake. Manzu, kwako.
Asante sana. Bila shaka hadi ya ulichozungumza mambo mawili hapo, ukuaji wa lugha ya Kiswahili, lakini wakati lugha inavyoendelea kukua kupitia msamiati yake, unakuta mara nyingi kuna athari ambazo zinakuja zinakuwa kama kingamizi ya lugha hii kusonga mbele. Na moja ya mambo ambayo kabla tujaingia kwenye ukuaji na kadhalika ni swala zima la misingi thabiti ambayo inayostahili kuwekwa na kufanywa kuwa ndio mwongozo wa ukuaji wa lugha hii ya Kiswahili. Nazungumzia swala la sera. Katika ukuaji wa kitu chochote lazima kuwe na mwongozo fulani unaofuatwa ndo angalau iweze kudhibitiwa namna ambavyo jambo lile linasonga. Je, lugha ya Kiswahili kuna mwongozo wowote? Babusa, nitaanza na wewe. Ni lugha ambayo bila shaka tumezungumza hapa tukasema kwamba inakuwa kwa kasi hapa nchini Kenya, lakini swala la udhibiti wake na kuweka misingi thabiti, kuweka sera ambazo zinazofuatiliwa limekuwa ni swala ambalo kidogo lina changamoto. Tatizo liko wapi hasa?
Naam, asante sana Wana Alimanzu. Naam, tatizo kubwa ni kuwa tunahitaji baraza la Kiswahili nchini Kenya, kama vile yale mabaraza mawili yalivyo kule Tanzania, BAKIZA na BAKITA.
Tanzania. Ndio.
Tunahitaji hapa BAKIKE, tunahitaji BAKIKE. Hasa hilo baraza ndilo ambalo litaweka msingi ya kudhibiti sera, matumizi, ukuaji, utafiti, maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Ndio watajenga zile sera na kushinikiza serikali kupitisha kanuni kama vile kwa mfano Kiswahili kitumike kama lugha mojawapo ya kufundishia shuleni, kama lugha ya mawasiliano rasmi. Yaani ukiona tangazo la kazi kwenye gazeti, uruhusiwe tu uandike lugha ya Kiswahili na utume yale si lazima iwe kazi ya Kiswahili.
Ndio. Sio lazima uandike Kiingereza.
Unaweza kuamua niandike Kiingereza ama Kiswahili. Kama unaandika Kiswahili uandike. Hasa hizo kanuni zote ama huo udhibiti wote unahitajika uwe kwenye kapu moja ambapo ni baraza la Kiswahili. Hapo ndio bado Kenya tunajivutavuta, tunajikokota. Hasa kila haya majopo ya wataalamu, kila mtaalamu wamekuwa wale waambaji ngoma.
Ndio.
Kila mwambaji ngoma anapiga ngoma yake, anacheza kivyake.
Ndio, kila mtu apiga ngoma yake tu. Ndio.
Lakini sasa hizi ngoma zote, kwa sababu ngoma zote wanaimba wimbo mmoja Kiswahili.
Ziweke pamoja.
Hasa hizo ngoma zote zinafaa ziunganishwe pamoja, ndio ule wimbo sasa uwe na nguvu zaidi. Si kila mtu aimbe wimbo wake kando, huyu anaimba hapa kando, huyu anaimba hapa kando.
Aha. Daktari, kumkosekana nini hapa? Maanake anavyosema kila mtu anaimba nyimbo yake. Baraza hapa hatulioni. Ni mikakati gani inayostahili kuwekwa ili kuhakikisha kwamba tuna baraza ambalo linatoa mwongozo? Upande wenu ni usaidizi gani mnashauri?
Tunahitaji baraza ya lugha ya Kiswahili. Ukiangalia zile sera zipo nchini, ziko katika sera za elimu, sera za mawasiliano, zimetapakaa kwa sera fulani fulani. Lakini tungehitaji sera ambazo ni kamilifu, ambazo zinahusu lugha ya Kiswahili. Na ndiposa tupate hizi sera, ni muhimu tuwe na baraza, kitengo fulani ambacho kinatupatia uongozi ambao unayofaa. Na kwa ajili nchi zingine za Afrika Mashariki zina baraza ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo na sisi pia tunafaa tuwe na, katika Afrika Mashariki kuna lile baraza la Afrika Mashariki na bado linakuwa. Kwa hivyo nitakuwa muhimu pia Kenya tuwe na hili baraza la lugha ya Kiswahili, ndio tuweze kushirikiana na wenzetu kufadhili lugha ndio iweze kukua vilivyo.
Aha. Watua, baraza la Kiswahili ndio yametajwa hapa, nahitajika sana. Tanzania wana mabaraza pale na Zanzibar. Labda kwa ufahamu wako, yamesaidia vipi kukuza lugha, kuisongeza mbele na pia kuangalia masuala ya utafiti? Hapana, angalia utafiti kwa sababu ndio tunapiga kelele, lugha inakuwa vizuri, masuala yanaendelea kupanuka, yanavutia watu ambao hawana hata ile, sio Waswahili wenyewe. Vipi tunaweka vizingiti kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba? Baraza la Tanzania la Kiswahili limefanya nini kukuza lugha?
Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania na Baraza la Kiswahili Zanzibar kule Unguja ni mabaraza ambayo kazi yake ni kuendeleza Kiswahili. Wanaendeleza Kiswahili kwa namna nyingi. Mojawapo ni kuleta ule urari, ule usawa wa matumizi ya msamiati. Isije kuwa kwamba fulani anaibuka na msamiati wake na fulani anaibuka na msamiati wake. Kwa mfano vyombo vya habari nchini Kenya, utakuta kwamba swala ni moja, lakini namna ambavyo linapeperushwa hewani unakuta kwamba kinachorejelewa kimepewa msamiati tofauti na kituo kingine na kituo kingine. Na mimi hapo wala sisemi kuna kosa, maana wamejitahidi kuona kwamba wanatumia neno ambalo linafaa hali hiyo, maana imekuja na lazima wapate neno la kufaa ambalo ni la Kiswahili. Lakini tukiwa na baraza kama ambavyo Tanzania walivyo, litaleta ule usawa, na hivyo ndivyo utakuta kwamba Tanzania na Unguja kule Zanzibar wao wanatumia msamiati ambao ni sawa, hakuna vijisamiati ambavyo ni vidogo vidogo. Sisi Kenya pia tuna msamiati wetu, hakika hatuwezi kusema kwamba tunao, na tunaweza tukachukulia kwamba pengine huu msamiati wetu unaweza kuwa ni kisawe au visawe vya msamiati wa Tanzania.
Tanzania.
Hilo ni jambo moja. Jambo la pili kuhusu Baraza la Kiswahili. Baraza la Kiswahili ni chombo zungumzi cha serikali.
Ndio.
Ni chombo ambacho kitaendeleza sera za Kiswahili duniani. Kwa mfano, ukimrejelea katibu wa Baraza la Kiswahili Tanzania, Bi Consolata Mushi, amefanya kazi ya kibalozi. Yeye huzuru balozi za Tanzania katika nchi za kigeni, na anapoenda kule huwa amebeba matopa ya vitabu vya Kiswahili.
Ndio, ndio.
Anakutana na rais wa nchi hiyo, anamsalimu kule Ikuluni na anamwambia, aise, nimekuletea zawadi ya vitabu vya Kiswahili. Na hapo hapo tayari vituo vya kufundisha Kiswahili vinaanzishwa, ubalozini kunakuwa na marejeleo ya Kiswahili, na hilo linaelekea wapi? Ajira.
Ajira, fursa.
Nani wataajiriwa?
Ndio.
Ni Watanzania ambao wataajiriwa. Sasa vivyo hivyo sisi baraza likiwepo na wale ambao wanahusika na baraza hili wawe mabalozi ambao ni wasaidizi katika mabalozi mbalimbali, watasaidia sisi kupata nini? Ajira kule kule nje. Na katika kufanya hivyo pia tutakuwa tunasambaza nini? Kiswahili. Na tunaposambaza Kiswahili kwamba kule nje wanazungumza na sisi wanazungumza lugha yetu, vitu ambavyo vitatengenezwa kule nje, bidhaa ambazo zitatengenezwa kule nje, maagizo hayatakuwa tu ya Kichina, ya Kijerumani au Kiingereza, pia kutakuwa na maagizo ya Kiswahili, ili mamangu, nyanyangu ambaye yuko kijijini ambaye anajua Kiswahili atajua namna ya kutumia chombo hiki kwa kutumia lugha ya Kiswahili, aachane na hizi lugha nyingine.
Kiswahili.
Kwa hivyo baraza lina mambo mengi kweli.
Ndio. Daktari, umuhimu zaidi nataka hapa ushinikize ya baraza, maanake kuna fursa nyingi.
Naam. Naam, wacha nishinikize zaidi.
Kwa sababu gani nazungumza hivi?
Naam.
Kuna fursa amezitaja hapa, kando na sera ambazo amezitaja ambazo zitatoa mwongozo vizuri, kuna fursa za walimu kupata fursa za kusomesha, vyuo vikuu vinaendelea kupanuka.
Naam. Naam. Wacha niseme tu ya kwamba lugha ya Kiswahili itakuwa kama kitega uchumi. Yaani mtaalamu yoyote wa Kiswahili kama baraza lipo, basi atakuwa na nafasi kubwa, nafasi pana ya kujiendeleza kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Nitatoa tu mfano. Kuna wakati nilisafiri kule Tanzania wakati wa mashindano ya waandishi wa vitabu, nilikuwa tunawapa zawadi, nilikuwa mmoja wapo majaji. Nikasikia mikakati ambayo imewekwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nimeona kwamba wao kupitia lile baraza lao wakisikia tu kuna nafasi kwa nchi fulani hivi, mambo ya Kiswahili, moja kwa moja wanachukua walimu wao, moja kwa moja wanaambia tunamletea walimu wetu 200.
Ndio.
Moja kwa moja wanachukua walimu wanawafunza na wanapeleka mara moja pale.
Fursa za ajira hizo zafunguka.
Nchi zote wamechukua. Ethiopia walianza kuanzisha Kiswahili juzi juzi, wakachukua mara moja, wakachukua hiyo nafasi.
Hiyo ni kupitia mabaraza hayo.
Baraza naam. Sasa huko kwa sababu hakuna baraza, ni hivyo tu. Nimesema ni vile kila mtu sana apigana kivyake peke yake tu, ambayo hatutaenda mbali.
Vyema, hilo tumelijadili vizuri na nafikiri kuna miswada ambayo ilikuwa imefikishwa katika hatua fulani. Nadhani itakuwa vyema tuanze kuifuatilia miswada hii kutaka kujua baraza hili linakuwa hai. Hii ni kupitia wizara ambayo inahusika, lakini kuna suala lingine la utafiti katika UNESCO pale, mnafanya nini kuhakikisha kwamba lugha inafanyiwa utafiti na inaendelea kukua kulingana na misingi ambayo iko? Ndio hatuna baraza, lakini utafiti wa kuendeleza lugha.
UNESCO katika kitengo cha utamaduni, utafiti tunaofanya kwa lugha, na pia ningependa kusema kwamba pia UNESCO imetambua lugha ya mama.
Ndio.
Tarehe 21 Februari kila mwaka tuwasherehekea lugha ya mama. Na kwa hivyo katika UNESCO, National Commission for UNESCO nchini, tunahimiza utafiti wa lugha zote na haswa Kiswahili.
Aha.
Kwa sababu yake tungependeleza kiwe ni lugha ya Umoja wa Mataifa. Katika Muungano wa Afrika lugha ya Kiswahili inatumika kwa kazini za mikutano, lakini katika Umoja wa Mataifa na hata UNESCO haitumiki.
Ndio.
Kuna lugha sita zatumika. Pia hiyo utafiti ingekuwa ya maana ndio tuweze kuwa pamoja na kuelewana.
Vyema kabisa. Mtazamaji, unatazama kipindi hiki ambacho ni maalum siku ya leo kusherehekea wiki ya lugha hii ya Kiswahili, na ni Kiswahili kitukuzwe. Tusikize majirani zetu kuanzia Rais Mama Samia Suluhu, usemi wake ama kauli yake ni ipi kuhusiana na ukuaji wa lugha hii ya Kiswahili, na pia tusikie kutoka kwa ndugu zetu wa Tanzania.
Maadhimisho haya hayakuja ghafla, bali yametokana na mchango uliofanywa na wanazuoni, wanaharakati na watafiti mbalimbali ambao kwa moyo wao wa dhati waliandaa andiko, walijenga hoja na kuonesha ushahidi kwamba Kiswahili sasa ni lugha, si lugha tu ya Tanzania, Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, bali ni lugha ya Afrika na iliyoenea duniani kote. Hoja zao ndizo zilizowezesha Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO wakati wa mkutano wa 41 wa nchi wanachama uliofanyika mwezi Novemba mwaka juzi 2021 nchini Ufaransa kufanya uamuzi wa kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Hivyo basi, niwapongeze wote walioshiriki katika kufanikisha uamuzi wa kuwa na siku hii maalum. Ndugu zangu wa Tanzania na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, ni ukweli kwamba baadhi ya mifarakano na migongano inayojitokeza duniani inachangiwa na kutokuwepo kwa lugha inayounganisha jamii na kuleta maelewano. Kwa upande wa Tanzania, tunafarijika kuwa na umoja na mshikamano unaochangiwa na kuwa na lugha ya kitaifa inayounganisha Watanzania na kuleta amani na utulivu, na kwa pamoja kutuwezesha kujenga taifa letu kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Kwa kuzingatia hilo, jukumu la kukiendeleza na kupigania Kiswahili ili kipae zaidi kimataifa liko mikononi kwetu. Niwahakikishie kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mikakati ya kuwahamasisha Watanzania wenye weledi katika lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa zitokanazo na kukua kwa lugha kama vile ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi wa habari, uandishi wa vitabu, utangazaji na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni na hata utungaji na uimbaji wa nyimbo na muziki. Kiswahili sasa kinatumika katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika.
Siku ya Kiswahili duniani ni siku muhimu hasa hapa nchini Tanzania, kwani ni lugha inayotumika kama lugha ya taifa hapa nchini Tanzania, na Watanzania wengi hutumia lugha ya Kiswahili hasa katika kuendesha shughuli zao za kila siku. Tuseme kama kupata elimu, lazima sana sana itumike lugha ya Kiswahili, kupata huduma mbalimbali za kijamii kama ukienda hospitali, kusikilizwa, maana Watanzania wengi wanatumia lugha ya Kiswahili tofauti na nchi nyingine wanaochanganya lugha.
Siku ya Kiswahili duniani ina maana kubwa kwa sababu hii inadhihirisha kwamba ni miongoni mwa lugha kubwa na zinazothaminiwa zaidi, kwa sababu kama kusingekuwa labda na siku ya hii lugha, basi wengi tusingegundua kama ina thamani kiasi hiki. Kwa hiyo siku ya Kiswahili duniani nadhani kitu kikubwa inaonyesha uthamani wa lugha yenyewe, lakini pia kwa upande wangu binafsi nitapata faida kubwa kwa sababu moja, siku ya lugha yenyewe kutakuwa na makongamano mbalimbali pamoja na mikutano mbalimbali. Kwa hiyo kwenye mikutano hiyo kitu kikubwa kinachokuwa kinazungumzwa ni faida za lugha yenyewe. Kuna nyakati ambazo watu hawathamini lugha ya Kiswahili kwa sababu hawajui faida.
Wanajua kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ambayo ni siku ya lugha ya Kiswahili duniani, kwa sababu watu wanakuwa wanajifunza, wanajiweka katika umoja, wanajiweka katika sehemu ya ushikamano, kuwa sehemu sahihi. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi watu wengi wanaongea lugha ya Kiswahili, lakini wengine wanaongea maneno ambayo hayaeleweki, na maneno mengine yanakuwa sehemu ya maneno. Mtu anaweza kaongea neno sawa, lakini mtu mwingine ambaye anajua Kiswahili vizuri akasema huyu mtu kakosea. Je, wanaweka hiyo siku wanakuwa na maana kwamba hii siku ni siku special ambayo ni siku ambayo mtu anaweza hata akaongea shida yake.
Ni vyema kusikia hisia kama hizo kutoka kwa majirani zetu wa Tanzania pale, lakini ingekuwa vyema zaidi iwapo tungepigia mfano, labda ni rais wetu, ni waziri wetu hapa anazungumza lugha ya Kiswahili vizuri hivyo, kupeana ujumbe kuambatana na siku hii. Ni safari ndefu, lakini bila shaka Kiswahili kitaendelea kutukuzwa vile vile. Tunazungumzia swala hili la Kiswahili na ukuaji wake na kadhalika, lakini kuna changamoto na athari nyingi sana ambazo zinakumba lugha hii ya Kiswahili kuenea. Labda nitampa fursa Daktari Babusa, yani umeona changamoto gani katika taaluma hii yako lugha kusonga mbele hasa?
Naam. Unajua changamoto moja kubwa sana ni mielekeo ya, kwa mfano hapa Kenya, tuanze Kenya tu, ya Wakenya kuhusu lugha ya Kiswahili, yaani kuona ya kwamba ni lugha ya hadhi ya chini, ni lugha duni, haina haja nijifunze. Yani ndio sababu unakuta ya kwamba lugha ya Kiswahili, vitabu vile vya Kiswahili ambavyo vinaandikwa na waandishi ni vitabu tu vya kusoma shule. Nje ya shule hakuna mtu atatoka tu aende dukani aseme mimi nitaka kununua riwaya tu ya Kiswahili nikae nisome kwa starehe zangu.
Babusa, hivi unasema kwamba mwalimu ndo anashinikiza uwepo wa lugha ya Kiswahili?
Na lugha ya Kiswahili tuseme tunashinikizwa kwenye, tusemeje, kwenye mfumo wa elimu peke yake. Ukitoka kwenye mfumo wa elimu tu ushajimwaya nje.
Aha.
Naam, mfumo wa elimu tu hapo hapo.
Aha.
Sasa kuna changamoto kwa sababu kuna ile mielekeo hasi kuhusu Kiswahili inaonekana kwa sababu ni lugha ya Kiafrika, inaonekana lugha duni. Wakenya wangapi unaona mahali kwenye pengine mahali pa kuzungumza, alafu utamsikia mtu "I don't speak Kiswahili," na alisoma shule Kiswahili akapata A mtihani akapita akaenda chuo kikuu, lakini utamsikia akisema "I can't speak Kiswahili," na ni Mkenya mweusi hivi kama mimi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa unashangaa kuna ile hali ya kuona Kiswahili yani ni lugha duni, yani haina faida yoyote.
Kweli. Watuha, labda kwa upande wako, hotuba zinazoandikwa mara nyingi unakuta ni lugha ya Kiingereza. Tukipanda kwenye majukwaa, lugha ambayo inawasilishwa pale ni ya Kiingereza. Unahisi vipi unapoona hivi? Bunge wamejaribu mara moja moja, bunge siku hizi naona kuna Kiswahili, kuna bunge kama kina Mohamed Ali wale wanajaribu, kuna marehemu mbunge mmoja kutoka sehemu ya Kuria kule alikuwa anazungumza Kiswahili vizuri sana bungeni pale. Unahisi vipi unaposikia vitu kama hivi vinatendeka?
Na pia mwanafunzi wangu Kanini Kega pia anaongea Kiswahili safi sana.
Aha, anajaribu, ndio, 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 ndio.
Ndiyo. Na niseme kwamba ninapomwona rais wangu anazungumza Kiingereza katika hafla ambayo ni ya Wakenya, ninasikitika sana kwamba bado tungali na yale maruerue ya kikoloni, tungali tunaota kikoloni, tunazungumza lugha ya kikoloni. Wala siidunishi. Hii ni siku muhimu ya Wakenya kuja pamoja. Hii ni siku muhimu ambapo tunakumbuka mambo ambayo ni ya Kikenya. Ni kwamba tu tumealika wageni wachache, mabalozi ambao wanajumuika nasi, lakini asilimia 99.99 ni Wakenya. Kwa nini tutumie lugha ya Kiingereza kuweza kuelezea mawazo yetu, kuweza kueleza mustakabali wa nchi yetu, kuweza kueleza maendeleo ambayo tungependa kuwa nayo? Kwa nini tusitumie lugha ya Kiswahili? Tuna vyombo vya habari ambapo wakati rais anazungumza hotuba yake, baadhi ya watu hata hufunga redio ama televisheni baada ya yale matumbuizo. Baada ya kutumbuizwa, rais akizungumza hotuba katika Kiingereza, wanafunga televisheni. Kwa nini? Kwa sababu hii lugha hawana mtagusano nayo, haiwezi kueleza vizuri, hawawezi kuielewa vizuri kwa namna ambavyo wangependa waelewe. Lau ingekuwa kwamba wanatumia Kiswahili, rais anatumia Kiswahili, mawaziri wanatumia Kiswahili, watu wangechangamkia lugha hii kote kote, wangeweza kutumia Kiswahili. Hebu niseme hivi, kokote anakoenda rais wa nchi jirani, Mama Suluhu, yeye hutumia Kiswahili, haogopi.
Ndio.
Haogopi kwamba sasa anaweza atakosea kwa sababu watamwona kwamba yeye ni Mswahili. Yeye anazungumza Kiswahili. Jambo lingine, hii siku ambayo tunaisherehekea kwa nguvu na mapenzi makubwa, siku ya Kiswahili, kuanzia uongozi wa juu, rais alitoa kauli yake kuhusu siku hii. Kenya hatukuwa nayo. Nilitarajia kwamba tungepata uongozi wa juu kuhusu siku hii ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Ghafla binivu imekuja kuonekana kwamba Kiswahili kinasherehekewa. Kumbe Kiswahili kina siku yake ambayo ni maalum. Kwa nini uongozi usitambue lugha hii? Kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu. Kiswahili kina utamaduni wa Kiafrika. Kiswahili kinajitosheleza, kinaweza kueleza chochote, kidijitali, kisayansi. Kiswahili kinaweza kikaeleza vizuri sana. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba hotuba zetu, maelezo yetu, tujaribu kuyasema katika lugha ya Kiswahili ili tuweze kukumbatia ule tunaita utaifa, ili tukumbatie ule umoja, maana sote tutakuwa tunasikiliza lugha moja.
Ndio. Safi kabisa, kauli nzuri zimetolewa, labda nataka uongezee lako, lakini pia uweke kwenye mfumo ule ambao hivi sasa pia sayansi inatumika vipi katika kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Kulingana na shirika letu la UNESCO, tunahitaji kurudi kwenye msingi wa Kiswahili, na msingi wenyewe inategemea sera na mikakati ambazo tutaweka. Na ndivyo tunasema kwamba tukiwa na barasa hii, mikakati ikiwepo, tutakuwa tunatumia Kiswahili vyema. Na katika utafiti, wasomi wameshafanya utafiti mwingi kuhusu Kiswahili. Labda utafiti ule tungefaa kufanya wakati huu ni tujue ni watu wangapi wanaelewa lugha hata ya Kiingereza, wangapi wanaelewa lugha ya Kiswahili. Na kwangu mimi nafikiria ni wengi wale wanaelewa lugha ya Kiswahili kuliko wale wanaelewa Kiswahili. Kwa hivyo kwa nini tusitumie lugha ya Kiswahili katika mikutano yetu?
Nyinyi pale UNESCO na shirika lile la Umoja Mataifa ambalo pia ni mnashirikiana nalo pale, labda upande wao umefanya nini kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa kipaumbele? Mikutano ile ya Umoja Mataifa, kuna jitihada za kuhakikisha kwamba siku moja lugha ya Kiswahili pia itakuwa ni mojawapo ya zile tafsiri?
Wao hawana haja ya kueneza Kiswahili. Sisi ndio tuna haja wenye kuongea Kiswahili, hata ndio siku hii iwepo ni kuisukumia ndio tuweze kuipata. Na hata kama tungetaka iwe lugha ya kasi kule katika Umoja wa Mataifa, ni sisi, na inategemea pia msingi wetu upoaje. Lakini tukiwa na barasa kama hilo, litashirikisha wananchi, litashirikisha viongozi wetu kutia bidii.
Naomba niwachochee tena hapa, tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi, masuala ya dijitali yameshika kasi ile mbaya. Tupenyeze vipi Kiswahili kisonge? Tuna dakika 5 tu, nimrushie mwenzangu kule, nikianza na daktari.
Naam, kusonga Kiswahili ni kwamba tuweke kule tayari kiko. Ukiangalia mitandao kama YouTube kuna mambo mengi sana ya Kiswahili kule, ukienda Google, ukienda hii mitandao yote, Facebook, utakuta wataalamu wa kule wanajadili mambo yako, lakini itabidi sasa kutilia mkazo, kushadidia, kuendeleza zaidi, hasa ukitazama sana upande pengine wa tafsiri, bado hakuna mashine ambayo inatafsiri Kiswahili vile vile kilivyo. Unaona?
Mfumo ulioingia sasa AI haijafikia huko.
Bado ni wa Kiingereza ule.
Kiingereza tu.
Kiingereza ndio kinawika pale sasa, lakini Kiswahili kitafika.
Naona naangalia sana kasi yao, naangalia kasi yao, maanake wamebadilisha haraka sana.
Wameenda sana, lakini Kiswahili kitakuja.
Ndio.
Vile tunavyoendelea mambo yataendelea na yatabadilika na lugha itaingia hapo vizuri sana.
Aha.
Naam.
Upande wako labda Madhiri, vipi tutumie dijitali, mfumo wa dijitali kuhakikisha kwamba lugha tunaisongeza mbele? Ndio Kiswahili inakuwa, tumetaja baadhi ya changamoto tulizonazo, wanaostahili kusikia wameyasikia, masuala ya hotuba, uongozi na kadhalika, lakini tuna dijitali, tuko kwenye mfumo wa dijitali. Kiswahili tumeisukuma vipi lugha kuhakikisha kwamba kimataifa inazidi kusonga?
Kwanza niseme kidijitali Kiswahili kipo, hakijaachwa nyuma. Ukiangalia kwa mfano tuna Swahili Hub ambayo inatumia Kiswahili kwa masuala mengi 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 ya Kiswahili.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Swahili Hub ipo. Ukiangalia kama alivyosema mhadhiri kwamba pia tuna Kiswahili katika Google. Ukienda ukiweka pale unapata mambo ya Kiswahili.
Hata ukienda kwa hii inaitwa nini chat, kuna chat
Chat GP.
ChatGPT.
inaitwa Chat GP.
ChatGPT.
Ukiweka Kiswahili kipo. Kiswahili kipo sana. Kinakuletea kile ambacho unataka. Kwa hivyo Kiswahili kipo. Na hata ndio maana unapata kwamba hata kuna vibonzo ambavyo vinatumika hasa nchi jirani. Akili na nani wanatumia Kiswahili.
Usiende mbali, Babusa na vyake. Babusa pia anatengeneza vyake kwa watoto.
Nikianzia kule sasa nakuja kwa Mwadhiri Babusa. Yeye anatumia Kiswahili, nyimbo mbalimbali za salamu, za sehemu mbalimbali za mwili, nyimbo, na anatumia vibonzo vizuri, na hasa anatumia watu halisi, watoto halisi kutumia Kiswahili katika mfumo wa kidijitali.
Za mwili, ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kidijitali Kiswahili kipo sana na kinatumika na kinaendelea, na ndio kwa sababu ya ujasiri wa lugha ya Kiswahili ndipo Kiswahili kimetambulika na kinaendelea kupewa urasmi sana. Niseme hivi, sasa hivi tunavyozungumza tuna Wamarekani ambao wako Mombasa sasa hivi tunavyozungumza, wanakuja kufanya utafiti kuhusu Kiswahili.
Kweli, kweli.
Tunao ambao wanasomea katika chuo cha Pwani na vyuo vingine hapa nchini Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili kipo katika nafasi ambayo ni nzuri, si Kiswahili cha kuombwa, kinajiweza.
Tunajivunia Kiswahili inavyostahili kupitia misingi ambayo iko na ambayo pia labda upande wenu shirika la UNESCO ambalo linaangazia sana masuala ya ukuaji.
Tunajivunia. Kiswahili kinatumika na kama lugha imetambulika duniani kote, wenye kufanya biashara pia watahitaji wateja, na kwa hivyo watatumia lugha ya Kiswahili ambao wanakielewa kufanya biashara zao. Kwa hivyo hata kidijitali itaendelea, si kwamba tutatumia nguvu, lakini kwa ajili ile ya haja ya kufanya biashara kitaenea.
Ndio.
Kuna apps imeshatengenezwa na twashukuru Safaricom, I mean M-Pesa.
Ndio.
M-Pesa inatumia Kiswahili.
Lugha, ndio, ndio, ndio.
E-Citizens, na vile nchi yetu saa hizi kuna mikakati ya kutumia digital superhighway, yaani kidijitali.
Ndio, ndio. Ndio.
Tuna hakika kwamba Kiswahili kitahusika, na wakati umefika saa hii kueneza Kiswahili na kuwa na hilo baraza, ndio tuweze kutumia Kiswahili kufanya biashara na kupata mapato kwa wenzetu.
Muhimu sana.
Vyema kabisa. Swala kuu hapa leo ambalo limejitokeza nitasema, na iwapo nakosea mnaweza nirudia nyuma, hawa ni washauri na pia wamekuwa katika tasnia kuhakikisha kwamba lugha inapanuliwa. Ukosefu wa baraza linaangusha hasa wataalam, maprofesa wako. Ukosefu wa baraza linaangusha fursa, kutoa fursa kuhakikisha kwamba iwapo kunahitajika walimu nchini Uganda wa Kiswahili, basi Kenya pia wachangie upande wao. Na ukosefu wa baraza pia kuna nyima ile nafasi ya kutengeneza mwongozo ambao utakaofuatwa na kuainisha hii misamiati ambayo inaendelea kuchipuka katika siku za hivi majuzi. Bila shaka nadhani huu ni mswada ambao uko bungeni pale kwa wanaohusika, wabunge, kamati zile, hebu litilieni mkazo. Hili baraza linahitajika tangu jana, halija kuwepo. Iwapo litakuwepo kuanzia kesho, basi bila shaka lugha itakuwa ni yenye kupiga kasi zaidi kidogo tu, manake ndio turudi huko tumpe mwenzetu.
Naomba sekunde mbili kuhusu baraza. Niweze kusema, unajua tunapotaja baraza kitaonekana kama ni chombo cha uko juu sana.
Aha. Aha.
Baraza la Kiswahili linahusisha Wakenya wa namna zote. Sasa hivi Kiswahili kinazungumziwa sana na kupigiwa upatu katika viwango vya juu, viwango vya vyuo vikuu na sekondari na walimu katika kiwango hicho.
Ndio.
Lakini baraza la Kiswahili litawahusisha mama mboga, litawahusisha bodaboda, madaktari, litawahusisha wakulima, wote watajumuika katika baraza la Kiswahili.
Mm-hmm. Ni kweli.
Kwa hivyo tujue kwamba baraza la Kiswahili
Vyema, ujumbe umefika.